Comfort to their families. To another sad story, and residents of Nyakairo village in Naivasha are still coming to terms with the loss of three minors who were burnt to death. Property worth thousands of shillings was also destroyed by the mysterious fire. Witnesses say the mother of the children managed to rescue one other minor in an accident that occurred at midnight along the Nairobi highway. The deceased were aged 6, 4 and 2. According to a neighbor, Julius Kariuki, the fire started from one side of the house and strong winds and later and lack of water affected the rescue operations.
Kabla sijaingia kwa nyumba, nikasema kwanza nichungulie kwa ile nyumba nione hii moshi ni ya nini. Ndiposa nilianza kukuja pole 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 kufika hii kwa hii nyumba hii mwenye mnaona hapa. Niliona hii nyumba ikiwa imezingirwa na moto. Ndiposa hapo nilianza kupiga nduru na kupiga mayowe nikiita watu wakuja wasaidie.
Sasa lakini wanaume walikuwa wamejitolea kabisa, wakakuja wakajaribu kubomoa hiyo nyumba, lakini ukiangalia tulikuwa tunaona hiyo moto iko huko ndani. Sasa mimi tu kama niko hapa najaribu kuzima, watu wengi walikuja, lakini kujaribu hiyo moto ilituzidi.
Mtu anasema ya kwamba stima iliwasha, wanasema ya kwamba hakukuwa jiko. Kwa hivyo wa serikali iangalie the leads, kwa sababu haiwezekani mtu aje, hata kama ni mtu huyu ni mtu anatakikana kulaaniwa ama namna gani? Mtu unakuja unachoma watoto. Hiyo mimi naona kuna kitu ambayo haiendi mzuri.